Yes, brother, mambo vipi sasa?
Salama tu ndugu yangu.
Uko poa?
Nipo salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Jesse.
Hongera kwanza umemaliza siku ya leo.
Nashukuru sana.
Umemaliza kozi gani?
Nimemaliza business administration.
Kwa maana ya kwamba biashara,
Bachelor of Business Administration.
Okay, business administration. Miaka 3 ya chuo. Kitu gani ambacho umejifunza nje na Bachelor of Business Administration? Kitu gani ambacho umejifunza nje na biashara ukiwa chuoni miaka 3?
Ya kwenye maisha yangu ya chuo, kitu ambacho nimejifunza ni kutengeneza mahusiano mazuri na marafiki, networking. Maana ukiangalia wengi ambao tunamaliza tunahitaji kuwa na network nzuri ili tuweze kupenetrate kwenye maisha mtaani. Yeah.
Unadhani baada ya kumaliza chuo sasa, pengine unategemea pengine kupata kazi kulingana na kile ambacho umekisomea?
Hapana. Kwa sasa hivi mimi nafanya ujasiriamali, ni mfanyabiashara, lakini ikitokea fursa kama hiyo ya kuajiriwa pia naweza nikafanya.
Haya ni mafanikio makubwa sana wewe mpaka kumaliza miaka 3 ya elimu yako. Yupi ambaye ni mtu muhimu sana, mtu wa kwanza au watu wawili wa muhimu zaidi kwenye mafanikio yako siku ya leo?
Mimi napenda kutoa shukrani dhati kwa wazazi wangu. Wazazi wangu wamekuwa wakinisapoti tangu nikiwa mdogo mpaka sasa hivi nimefanikiwa kumaliza. Japokuwa kutokana na umbali wameshindwa kufika, lakini nawapa full shout out kwa wazazi wangu.
As you said, umejiajiri. Uko tayari kuajiriwa?
Kwenye upande wa kuajiriwa, ndiyo nipo tayari kuajiriwa. Yeah.
Chini ya kiasi gani cha pesa ufanye kazi?
Kwa sasa hivi kusema kweli chini ya milioni 1 mimi sifanyi kazi.
Chini ya 1M ufanye kazi. Kwa nini?
Yeah. Kwa sababu kwenye biashara zangu na mapato yangu yanavuka hapo.
Kwa hiyo chini ya milioni 1 ufanye kazi. Ikitokea leo umeenda mtaani, kazi gani ambayo hautokubali kuifanya kulingana na status yako ya elimu, wewe pia ulivyo, lakini pia mazingira, kazi gani ambayo hauko tayari kuifanya? Ni bora ukarudi nyumbani.
Mimi na kuna kazi ambazo siwezi kufanya, labda kazi za kuuza nguo.
Kazi za kuuza nguo, kwa sababu zinadhalilisha au?
Yeah, Kwa sababu mimi mwenyewe sio fan na hicho kitu. Yeah.
Unadhani kuna uwezekano mtu akichanganya, kwa mfano ulipokuwa chuo hapa, mtu akichanganya mapenzi na elimu inawezekana kutoboa?
Kwa maisha sasa hivi inategemea umepata mtu aina gani, lakini kama umebahatika kupata mtu sahihi kwenye maisha yako na ukaanza naye taratibu, mambo yanaweza yakaenda vizuri. Lakini ukijivuruga ukapata watu ambao sio sahihi na wapo kwenye mambo ya ujana, wana mambo mengi hawajatulia, pia uwezekano mkubwa wa kuanguka na kutofaulu ni mkubwa. Kwa hiyo lazima uangalie mtu unayedeal naye ni mtu ambaye anaendana na tabia zangu na mwenendo wa maisha.
Wakati uko chuo, kwa kumalizia, tukio gani gumu ambalo ushakutana nalo ukasema kwamba hapa hili tukio linaweza kanikwamisha nisimalize chuo, ukiwa chuo pale ndani kwenye elimu yako?
Tukio kubwa ambalo mimi nishawahi kutana nayo ilikuwa nikiwa first year, na nikiwa first year nilikuwa na marafiki, lakini bahati mbaya nishawahi kupataga company ambayo sio nzuri ya marafiki, na ilikuwa inahusiana na mambo ya ujasiriamali ya simu. Kwa hiyo tushai kutapeliana simu na mambo yakaenda mbali na nini. Kwa hiyo ndio hiyo tu kidogo ikaniathiri pia na mwenendo wangu wa maisha ya chuo na mimi mwenyewe kisaikolojia hiyo.
Ni mafanikio makubwa. Kwa ufupi sana, vitu vitatu au siri ya mafanikio kwa ufupi sana ya mafanikio yako ya siku ya leo.
Siri kubwa, jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu, maana yeye ndo anayetujalia uzima mpaka tumefanikiwa hapa. Na siri nyingine ni kujituma, kujua nataka nini kwenye maisha na kuweza kupambania kitu ambacho unakiamini unaweza ukakiachieve.
Okay, nashukuru sana na hongera tena. Yes, bana mtazamaji na mfuatiliaji wa Mega Media Tanzania, moja kwa moja kutoka katika chuo kikuu cha Tumaini ambapo mahafali ya wanachuo hapa wa mwaka wa tatu ilikuwa inaendelea right now, na tumepiga story na baadhi ya wanachuo na bado tunazidi kupiga story na wanachuo ambao tunaendelea kuendelea nao muda kama huu hapa, na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea.